Watu wa Yesu ni nani ambaye aliwahi kuwa na kiburi?
The disciples of Jesus who had anger.
Nani ambaye alikuwa na hasira kupitiliza?
Who had anger?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake gani? Huyu Yesu, ukiwa na Yesu, Yesu anakupa moyo ya upole.
This Jesus, if you have Jesus, Jesus gives you a heart of healing.
Yesu anakupa moyo ya unyenyekevu.
He gives you a humble heart.
Yesu anakupa moyo ya utulivu.
He gives you a heart of peace.
Ukiwa na Yesu utakuwa na nguvu.
If you have Jesus, you're going to have strength.
Hapana nguvu ya kufanya dhambi, bali utakuwa na nguvu ya kufanya mapenzi ya Mungu,
Not strength to commit sin, but a strength to do the ways of God.
na dunia haitakutawala.
And the world is not going to rule you.
Ndio maana nitaomba,
That is why I will request, come to Jesus.
njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Ukiwa na Yesu kweli, ndoa yako haitakusumbua.
When you have Jesus, your marriage will not disturb you.
Ukiwa na Yesu kweli, biashara yako haitakusumbua.
When you have Jesus, your business will not disturb you.
Ukiwa na Yesu kweli, uzima wa milele ni yako.
When you have Jesus, the eternal life is yours.
Amen.
Amen.
Maana Yesu ametupa mamlaka.
Because Jesus gave us
Yesu ametupa mamlaka.
the abilities.
Kwa nini hajawahi kujiuliza, why mimi niko hapa Amerika?
Why haven't you asked yourself, why am I still here in America?
Kwa nini mimi niko huku?
Why am I here?
Why Yesu hakuleta wale wengine?
Why did Jesus bring the other people?
Tambua ya kwamba Yesu anataka utembee na yeye.
Know that Jesus wants you to walk with him.
Yesu anataka utembee na yeye.
Jesus wants you to walk with him.
Yesu anataka utembee na yeye.
Jesus wants you to walk with him.
Neno la Mungu linasema, aseme msilewe kwa mvinyo.
The word of God says, do not be drunk by the wine.
Amena.
Amen.
Usilewe kwa pombe.
Do not be drunk by alcohol.
Ukiwa na huyu Yesu hautakunywa pombe.
If you have this Jesus, you're not going to drink alcohol.
Ukiwa na huyu Yesu ndoa yako itakuwa ya amani.
If you have this Jesus, your marriage will be of peace.
Ndoa yako itakuwa na upendo.
Your marriage will have love.
Ukiwa na huyu Yesu hautapungukiwa.
If you have this Jesus, you're not going to go down on anything.
Ukiwa na huyu Yesu ujana wako utatembea pamoja na Mungu.
If you have this Jesus, your youth will walk with God.
Lakini kama hauna Yesu, ujana wako utaharibika bure.
But if you don't have Jesus, your youth will be destroyed.
Maana neno la Mungu linasema, aseme vijana watapewa karama.
Because the word of God says, you are youth, they will be given gifts and talents.
Aseme vijana watapewa karama.
Youth, you'll be given gifts.
Lakini vijana wa leo hawana Yesu ndani yao.
But youth of today, they don't have Jesus in them.
Ndio maana wanaanguka katika majaribu.
That is why they fall into temptation.
Nitakwambia kwa siku ya leo, alika Yesu ndani yako ili Yesu apate kukuongoza.
I'll tell you for today, invite Jesus in you. That way Jesus can save you.
Ukisoma kwenye Biblia, hakuna mahali popote ambapo inaonyesha kwamba wafuasi wa Yesu walipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu hawakupungukiwa.
If you read in the Bible, there's nowhere where it shows that the followers of Jesus, when they are filled with the Spirit of God, they didn't go down on anything.
Amena.
Amen.
Walienda na kazi ya Yesu, walienda kuhubiri.
They went with the work of God. They went to preach.
Na mimi ninataka wewe umuite huyu Yesu.
I want you to call this Jesus.
Acha Yesu akuongoze, acha Yesu akuonekanie.
Let Jesus lead you. Let Jesus be shown to you.
Mambo ya dunia ni ya dunia tu.
The things of the world is for the world.
Amena.
Amen.
Usiache pepo akutawale.
Do not let demons rule over you.
Usiache pepo akutawale.
Do not let demons rule over you.
Acha Yesu ndiye akutawale.
Let Jesus be the one to rule over you.
Amena.
Amen.
Wazazi, wazazi, wangapi ambao wako na watoto?
Parents, parents, how many have children?
Wangapi walishazaa?
How many have children?
Tia mkono hivi. Wangapi wako na watoto?
Put your hand up like this if you have children.
Wangapi wako na watoto wameshazaa?
How many have children?
Amena.
Amen.
Wajua kwa nini Yesu alikupa watoto?
Do you know why Jesus gave you children?
Unajua kwa nini Yesu alikupa watoto?
Do you know why Jesus gave you kids?
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Unajua kwa nini Yesu alikupa watoto?
Do you know why Jesus gave you children?
Kuna watu waelewi.
Some people don't understand.
Sisi hatuishi katika ulimwengu wa damu na nyama.
We do not live in a world of blood and flesh.
Ulimwengu ambao Yesu anakwambia ni ulimwengu wa Roho Mtakatifu.
The world we live in that Jesus tell us is the one for the Holy Spirit.
Aseme mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu.
He said the child is a gift from God.
Amena.
Amen.
Aseme mtoto yako ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Say your child is a gift from God.
Nitaomba kila mzazi mahali hapa, gusa mtoto wako, ambia wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu.
I will request every parent right here, touch your child. Tell your child you are a gift from God.
Mwambie kila mzazi ambaye yuko hapa, ambie mtoto yako wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Every parent who's here, tell your child you are a gift from God.
Amen.
Amen.
Hatuko kwenye utani.
Amen.
Amen.
Ninataka nikufundishe neno ya Mungu ili utambue kwamba uko na nabii mkubwa pale.
I want to teach you the word of God. That way you know that you have a big prophet next to you.
Huyo mtoto ambaye alizaa ni nabii mkubwa wa Mungu.
The child I gave birth to is a prophet of God.
Huyo mtoto ambaye amezaa kesho atakuwa pastor, kesho atakuwa nabii, kesho atakuwa mwimbaji wa Mungu, kesho atakuwa ni president fulani, kesho atakuwa ni mtu wa maana.
The child I gave birth to, tomorrow he'll be a pastor. Tomorrow he'll be a prophet. Tomorrow he'll be a singer of God. Tomorrow he'll be a president somewhere. Tomorrow he'll be an important person.
Usiwahi kudharau mtoto.
Never look down on a child.
Amen.
Amen.
Usiwahi kudharau mtoto.
Never look down on a child.
Kupitia ile nguvu ambayo Yesu amekupa
Through the strength that God gave you, you the parent,
wewe mzazi ndiyo ambaye atakayesaidia mtoto afike katika lengo yake.
you are the one who helped that child to reach whatever they have to reach.
Kuna mtu hanielewi.
There's somebody who don't understand.
Kuna mtu hanielewi.
There's somebody who don't understand.
Kuna mtu hanielewi.
There's somebody who don't understand.
Lakini nataka twende mbele.
But I want us to go faster.
Nitahitaji mtu mmoja, mtoto mmoja anisaidie.
I want one child to come here.
Kijana, yule mtoto pale kuja.
Brother, are you there?
Yule pale, yule mtoto.
That one right there, that child there.
Kuja. Kuja.
Come here.
Yes. Ninataka twende mbio mbio niwaoneshe.
I want us to go first.
Kuna kitu ambao watu hawaelewi.
There's something people don't understand.
Mtu wa kimwili huwezi kuelewa, lakini mtu wa kiroho utaelewa haraka.
A person of the flesh cannot understand. A person of the spirit will understand.
Huyu ni mtoto.
This is a kid.
Ni zawadi kutoka kwa Mungu.
It's a gift from God.
Amen.
Amen.
Ni baraka kutoka kwa Mungu.
It's a blessing from God.
Amen.
Amen.
Hamnielewi?
You don't understand that?
Tusingoje, baki hapo.
Stay there.
Soma
I read the book of
katika kitabu ya Zaburi sura yake ya 127
Psalms, Psalms 107, verse 3.
mstari wa 3. Twende pia kwa maandiko.
Let's go to the scripture.
Zaburi sura yake 127 mstari wa 3 inasema.
Psalms 107, verse 3.
Twende kwa maandiko.
Inasema, tazama watoto ni urithi kutoka kwa Bwana,
Ndio. Aseme tazama watoto ni urithi kutoka kwa Bwana.
It says, look at the children, they are the gift from the Lord.
Oh, haleluya.
uzao wa tumbo ni thawabu,
Amen.
Amen.
kama mishale ya mkononi mwa shujaa.
Acha tubarikiwe.
Yeah, you can
Mungu akubariki sana.
Amen.
Aseme neno la Mungu linasema tazama watoto ni urithi kutoka kwa Mungu.
God bless you. The word of God says, look at the children, is the inheritance from God.
Urithi ni nini?
What is inheritance?
Mungu anaongelea urithi wa mali yako.
Our God does not talk about inheritance of the wealth.
Mungu anaongelea urithi wa hawa watoto ni urithi.
He's talking about inheritance of these children.
Amen.
Amen.
So huyu ushasikia Mungu ni urithi.
This one is, you have God is an inheritance of the child.
Watoto ni urithi wa Mungu. Huyu ni mrithi wa Mungu.
This one is inheritance of God.
Ni baraka kutoka kwa Mungu.
It's a blessing from God.
Huyu ni nabii wa kesho.
This one is a prophet of tomorrow. This one is a pastor of tomorrow.
Huyu ni pastor wa kesho. Huyu ni ambaye atakayeokoa dunia kesho.
This one is the one who saved the world of tomorrow. This one is the one who will be the president of tomorrow.
Huyu ni ambaye atakayekuwa president wa kesho. Lakini sasa yeye huyu hajijui.
But for him now, he doesn't know himself.
Huyu hajui kazi yake.
He doesn't know his work.
Huyu hajui yeye kesho atakuwa nani.
He doesn't know what he will become tomorrow.
Ni kazi yako wewe mzazi
It's your job as a parent to nurture the child.
kumuongoza mtoto. Wewe mzazi ndiye utamfanya huyu kesho kuye kuwa kama mimi.
You, the parent, you make the child tomorrow to be like me.
Amena.
Amen.
Wakati mimi nimezaliwa sikujijua kana kuwa mtumishi wa Mungu, sikukijua.
When I was born, I did not know I was going to be a servant of God. I didn't know myself.
Amena. Lakini ilifika muda ambapo Mungu amependa kupitia mama yangu mzazi akawa ananiombea aseme, Mungu saidia mtoto wangu aokoke.
But it reached the time when God wanted, through my mother, the parent, he prayed for me, God help my child.
Amena.
Amen.
Leo ninafanya nini?
Now I do what?
Ninahubiri.
I preach.
Maana yake nini? Ombi yako wewe mzazi kwa mtoto
What does that mean? The prayer for you as a parent on behalf of the child is a blessing.
ni baraka. Amen. Kaka, unaweza kaenda kukaa.
Brother, you can sit down.
Mzazi wote, ukiona mtoto wako anaharibika, usimlaumu.
Every parent, if you see your child is being going backward, do not blame them.
Ni wewe mzazi umesababisha mtoto kaingia kwenye hayo mambo.
You, the parent, who caused that child to go into whatever they are doing.
Kwa sababu gani?
Why? Because you did not know the power you have over that child.
Hakutambua umuhimu wako mzazi kwa mtoto. Usiwahi kuambia mtoto aseme kiwerewere.
Never tell a child that you are stupid.
Usiwahi kuambia mtoto aseme wewe hapo utapata kitu maisha.
Never tell a child that you never be successful in your life.
Usiwahi kudharau mtoto.
Never look down on a child.
Kazi yako wewe mzazi ni kumtamkia mtoto wako baraka.
Your tomorrow as a parent is to tell blessings to your child.
Amen.
Amen.
Maana mtoto ambao uko naye leo ndiye atakuwa nabii wa kesho.
Because the child you have today, he'll be the one to be a prophet of tomorrow.
Huyu mtoto ambao uko naye leo ni zawadi kutoka kwa Mungu.
The child you have today, it's a blessing from God.
Wazazi, msiharibu watoto, msiharibu watoto.
Parents, do not destroy your children. Do not destroy your own children.
Neno la Mungu linasema aseme watoto ni urithi kutoka kwa Mungu na ni zawadi kutoka kwa Mungu.
The word of God says the children is an inheritance from God. And it's a gift from God.
Lakini kama hauna Yesu hautatambua, hautatambua.
But if you have no Jesus, you're not going to know. You won't know.
Mwambie Yesu akupe macho ya kiroho.
Tell Jesus to give you the eyes of the Spirit.
Mwambie Yesu akupe macho ya kiroho.
Tell Jesus to give you eyes of the Spirit.
Usiwahi kuacha mtoto aingie kwenye mambo ambayo sio.
Never let a child go do things that are not supposed to be done.
Mtoto wako ni zawadi, mtoto wako ni baraka.
Your child is a gift. Your child is a blessing.
Amen.
Amen.
Mtoto wako ni baraka, mtoto wako ni zawadi.
Your child is a blessing. Your child is a gift.
Mwambie Mungu akupe macho ya kiroho.
Tell God to give you eyes of the spiritual eyes.
Ukiona ndoa mingi zinavunjika sana, ndoa mingi zina misukosuko sana, kwa sababu hakuna Yesu mule.
If you see a lot of marriages, they are broken. A lot of marriages, they have ups and downs because there's no Jesus in there.
Mahali ambapo pana Yesu hakuna mapungufu.
Wherever there's Jesus, there's no downfalls.
Kuna mahali ambapo Biblia inasema eti Yesu ni mpungufu.
There's anywhere where in the Bible says Jesus takes away.
Hello? Hello?
Hey, hey.
Hello? Kuna mahali ambapo ndani ya Biblia neno inasema aseme Yesu ni mpungufu?
Is anywhere in the Bible where it says that Jesus is a takeaway?
Amena.
Amen.
Kwa nini unajiita sasa mimi ni mpungufu?
Why do you call yourself a takeaway?
Amena.
Amen.
Kwa nini unajiambia kwamba wewe ni mpungufu?
Why do you tell yourself that you are a takeaway?
Kwa sababu haiko Yesu iko ndani yako.
Because it's not Jesus who is in you.
Haiko Yesu Kristo aliye ndani yako.
It's not Jesus Christ who is in you.
Maana huyu Yesu akiwa ndani yako hautapungukiwa.
Because this Jesus, if is in you, you're not going to go down anything.
Huyu Yesu akiwa ndani yako
This Jesus, if it is in you,
matendo yako yatabadilika.
all your deeds will change.
Ninataka kuwa na huyu Yesu Kristo ambaye aliyetuokoa.
I want to see this Jesus Christ, the one who saved us.
Ninataka uwe na Yesu Kristo ambaye atakufanya upate kuona uzima wa milele.
I want you to have this Jesus Christ, the one who will make you to see eternal life.
Maana ndani ya Biblia kuna wa Yesu watatu.
Because in the Bible, there's three types of Jesus.
Sasa wewe unaabudu Yesu gani?
Which Jesus do you worship?
Ni Yesu gani ambaye unaye?
Which Jesus do you have?
Maana kuanzia utoto wako umeanza sikia mafundisho mahubiri kila siku, imekuwa kama nyimbo, lakini mbona haubadiliki?
Because since your childhood, you had the preachings every day. It was like a song. But why don't you change?
Mbona haubadiliki?
Why don't you change?
Ni Yesu gani ambao unaye?
It's Jesus who, which kind of Jesus do you have?
Tunafundisha habari za Yesu Kristo wa Nazareti
We teach the news of Jesus Christ of Nazareth, the one that demons recognized.
ambaye pepo zimemtambua. Kama pepo zimemtambua, iwaje wewe mtoto wa Mungu?
If demons recognize him, how come you, a child of God, how can you fail to recognize Jesus Christ, the one who saved you?
Kwa nini usitambue Yesu Kristo ambaye aliyekuokoa? Amen.
Amen.
Hebu jiangalie kwanza vizuri.
Just look at yourself the way you are.
Kila mtu jiangalie.
Everyone, look at yourself.
Ningependa kila mtu jiangalie mwenyewe.
I would wish everyone to look at yourself the way you are.
Jiangalie vizuri. Amen.
Amen.
Katika ulimwengu wa damu na nyama,
In the world of the blood and flesh, you look at yourself, you are well dressed.
unajiona kwamba umevaa mzuri, umependeza, mapambo umeweka, uko sawa.
All the designs, you are looking good.
Amen. Amen.
Amen.
Na unajiita nimeenda mbele ya Mungu.
And you call yourself in front of God.
Lakini jinsi Yesu iko nalia juu yako.
But the aim of God is on you, the way Jesus is crying because of you, the way Jesus is crying because of you.
Jinsi Yesu iko nalia juu yako. Jinsi Yesu iko nalia juu yako. Amen.
Amen.
Umepotelea wapi?
Where did you go wrong?
Kwa nini dunia imekutawala?
Why did the world rule over you?
Kwa nini dunia imekutawala?
Why is the world ruling over you?
Tunataka ule Yesu Kristo ambaye alitufia msalabani ndiye ambaye tumwabudu.
We want that Jesus Christ, the one who died on the cross, the one we worship.
Amen.
Amen.
Vijana, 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 vijana.
Youth, the youth.
Hakuna vijana.
There's no youth in here.
Amen. Hakuna vijana.
There's no youth in here.
Yesu alianza kuhubiri kwa miaka ngapi?
How old was Jesus when he started preaching?
Yesu alianza kuhubiri kwa miaka ngapi?
How old was Jesus when he started preaching?
Amen. Vijana wanaweza simama?
Youth, can you stand up? The youth, can you all stand up?
Vijana msimame tu kwa mnekala, hapana kuya huko mbele. Msimame tu kwa mnekala.
Just stand up, don't come in front.
Kwa hiyo mnekala tu msimame.
Just stand up wherever you are.
Vijana msimame tu kwa mnekala.
You stand up wherever you are.
Na wasichana wote, maana wakiona kasema msimame tu.
Even the ladies too.
Stand up wherever you are.
Msimame tu kwa mnekala.
Wherever you are seated, stand up.
Twende na muda, tuache poteza muda, twende na muda vijana.
Let's save time. Let's not waste time.
Just simama tu kwenye huko.
Just stand up the way you are, wherever you are.
Kama haujazaa uko kijana, ningekuomba tu simame.
If you don't have children, you're just a youth.
Simama tu kwenye huko.
Stand up.
Kwenye unakaa usimame.
Wherever you're seated, stand up.
Kwenye unakaa tu usimame.
Wherever you're seated, stand up.
Wazazi, wakina mama, wamama, mnatuona sisi watoto wenu.
Parents, mothers, mothers, do you see us, all of us?
Amena.
Amen.
Je, tunawapendeza mbele ya macho yenu?
Are we looking good in front of you?
Amena.
Amen.
Jinsi tulivyo hivi tunawapendeza mbele zenu?
The way we are right now, are we pleasing in your eyes?
Amena. Sasa niulize nyinyi vijana,
Let me ask you in the youth.
jinsi mko hapo, unaona unampendeza Yesu Kristo?
The way you are right there, do you please Jesus Christ?
Amena. Amena.
Amen.
Jinsi ulivyo unaona unampendeza Yesu?
The way you are, do you please Jesus?
Hivi Yesu akija kweli kwa sasa
If Jesus comes right now,
utakuwa wapi?
where will you be?
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Mungu awabariki. Mweka chini.
May God bless you. You may see it.
Amena.
Amen.
Yesu alianza kuhubiri kwa miaka 12. Amepana neno la Mungu. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Vijana wengi wa leo wako na miaka 18, 15, lakini huyu Yesu ni Yesu gani ambao wanaye?
A lot of youth, they are 18, 15. But this Jesus, which kind of Jesus do you have?
Kila siku tunasikia Yesu, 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 Yesu.
Every day we hear Jesus, Jesus, Jesus.
Sasa kama ni huyu Yesu Kristo wa Nazareti, mbona matendo yako yabadiliki?
If it's this Jesus Christ of Nazareth, why is your acts and deeds not changing?
Ni Yesu gani huyo?
Which kind of Jesus is that?
Kanisani unapiga vyombo,
In church you play instruments, you go on the altar, you sing.
unapanda kwa madhabahu unaimba, mbona mavazi yako yabadiliki?
Why does your dressing not change?
Amena.
Amen.
Unakia kama mtu umeenda kwenye club,
You come like a person who's going to a nightclub.
unakuja kama mtu ambaye umeenda kwenye party ya Harmonize.
You come like a person going to a harmonized party.
Amena.
Amen.
Sasa Yesu gani ambao unaye?
Which Jesus do you have?
Tunataka huyu Yesu Kristo wa Nazareti ndiye ambaye tumwabudu hapa.
You want this Jesus Christ of Nazareth, the one we worship here,
Hapana yule Yesu wa feki feki.
not that fake, fake Jesus Christ.
Amena.
Amen.
Yesu gani ambao unaye?
Which Jesus do you have?
Kwa kumaliza, ningependa wazazi mchukue majukumu, mtufundishe sisi watoto wenu jinsi ya kutembea na huyu Yesu Kristo wa Nazareti.
To finish, I request parents to take responsibilities and teach us as your children the way to walk, how to walk with this Jesus.
Mchukue majukumu yenu wazazi, mtuongoze kwa kazi ya Mungu.
Take your responsibilities as the parents and guide us on the work of God.
Hata kama mtoto hakusikii,
Even if the child does not listen to you,
hata kama mtoto hakusikii,
even if the child does not listen to you, your work is every day to kneel on your knees and pray to God.
kazi yako ni kila siku kumpigia Mungu magoti. Omba kwa Mungu, maombi yako ipo siku Mungu atayajibu.
Pray to God. Your prayers, there is one day God will answer them.
Amen.
Amen.
Wakina mama, wakina mama, maombi yako omba kila siku, mulilie Mungu, na ipo siku Mungu atatili na huyo mtoto.
Mothers, mothers, your prayers, pray every day. Cry to God. And there is a day God, He will deal with that child.
Amen.
Amen.
Hakuna kinachoshindikana.
There's nothing that is impossible.
Unaona mtoto amebadilika.
You see a child is changed.
Amen.
Amen.
Watoto wengi hawapendi kanisa.
A lot of children, they don't like church.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Wamefungwa na nguvu za giza.
They've been held by the evil spirits.
Ukiwahi kusikia mtoto anasema sasa sitaki kanisa, haiko kawaida.
If you hear a child saying, I don't like church, it's not normal.
Amefungwa na nguvu za giza.
They are held by the evil spirit.
Nyinyi hamjui.
You do not know.
Ukiwa kimwili utajua, lakini ukiwa kiroho utatambua kuna nguvu za giza.
If you're in the flesh, you're not going to know. But if you're in the spirit, you understand there's the evil spirits.
Wewe uko nalala, mtoto yuko kwenye simu, kwenye video game.
You are just sleeping. A child is on the phone, on a video game.
Kwani video game ni nini?
What is video game?
Kama iko mapepo ni nini?
If it's not demons, what is that?
Nguvu za giza ziko humo.
It's the powers of the darkness.
Haimfundishi neno ya Mungu, inamfundisha jinsi ya kupigana, jinsi ya kupiga masasi.
It does not teach him the word of God. It teaches how to fight, how to shoot.
Okay, kisha wewe mtoto wako unataka kuwe nani?
What do you want your child to be?
Amen.
Amen.
Video game fundisha jinsi ya kupiga masasi,
Video game teaches how to shoot gunshots, how to fight, how to punch.
jinsi ya kupigana mangumi. Kesho yake utakutana mtoto amekamata kisu na kuchomeka mwenzake.
The next day, tomorrow, you find a child holding a knife and stabbing other people.
Kuna mtoto seti moja aliua mtoto mwenzake, aliua mtoto mwenzake.
There's a child in a different state. He killed another child. He He killed another child.
Mama alienda kukazi, mtoto ile mavideo game anaonaka, alikamata kisu, chomeka mwenzake mtumbutumbo yote.
The mother went to work. The video game that a child sees, he held a knife, started stabbing the other child, and all the intestines came out.
Yote imetoka. Mama kuyarudia, maiti iko pale.
The mother came back home. The corpse is there.
Uliza mtoto, the video game that I watch,
Asking the child, the video game nilikuwa angalia, the one I was watching, and then I was practicing.
ndio nimekuwa naona nikafanya practice. Mnategemea?
Can you believe that?
Amena. Ninataka tusimame na Yesu.
I want us to stand with Jesus.
Ninataka tusimame na Yesu.
I want us to stand with Jesus.
Ukiona mtoto wako anakataa kanisa, kwa kijua kwamba kuna nguvu za giza hapo.
When you see your child denying church, just know there's powers of the darkness.
Kuna nguvu za giza zimeingia.
There's powers of the darkness there.
Maana neno la Mungu linasema aseme watoto ni urithi.
Because the word of God says, children is inheritance.
Katika kitabu ya Mathayo Yesu anasema seme, acheni watoto wachanga waje kwangu, maana ufalme wa mbingu ni wao.
In the book of Matthew, Jesus says that let little children come to me, because the kingdom of heaven is theirs.
Leo wewe mtoto wako anapokataa kanisa, unadhani ni kawaida?
Today your child is denying church. Do you think that's normal?
Ile haiko kawaida.
That is not normal.
Kuna nguvu za giza ziko humo.
There's the powers of the darkness in that child.
Wangapi wanafanyaka maombi nyumbani?
How many prays at home?
Wangapi wanafanyaka maombi ya familia nyumbani?
How many do prayers, family prayers at home?
Wangapi wanafanya maombi ya familia nyumbani?
How many do family prayers at home?
Ile inasaidia sana.
That helps.
Kila siku kamata watoto wako mbele ya kulala, omba Mungu damu ya Yesu afunike.
Every day, take your children before you sleep. Pray God, let the blood of Jesus cover them.
Na kitu nitaambia wazazi,
And the thing I will tell parents,
mtoto ambaye
a child
iko na hayaeneza miaka 17, 18,
who's under 17, 18 years of age, do not give them a cell phone.
usimupe simu. Usimupe simu.
Do not give them a cell phone.
Maana ndani ya simu kuna mambo mabaya humo.
Because in a cell phone, there's a lot of evil things.
Shetani anafanya kazi mule.
Satan is doing his work in there.
Amen.
Amen.
Mupe kayogore nyamna hata option hata moja.
Yeah, just give them an empty tablet without anything.
Ile tu hello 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 hello, that's all.
The one does that they say hello, hello.
Amen. Yesu gani unaye?
Which Jesus do you have?
Tunataka Yesu Kristo wa Nazareti ambaye aliyetuleta huko Amerika.
We want Jesus Christ of Nazareth, the one who brought us to America.
Yesu Kristo wa Nazareti ambaye aliyetuokoa ndiye ambaye tunataka tumhubirie.
Jesus Christ of Nazareth, the one who saved us, is the one we want to come back to.
Nitaomba msimame.
I request everybody to stand up.
Tutaomba tusimame.
I will request everybody to stand up.
Tutaomba tusimame.
I will request to stand up.
Tuende kuingia katika maombi kwa dakika 5.
We are going to pray in 5 minutes.
Nitakuomba
I will ask you,
mwambie Mungu akusamehe.
tell God to forgive you.
Mwambie Mungu akurehemu.
Tell God to forgive you.
Mwambie Mungu akurehemu.
Tell God to forgive you.
Nimesema naomba tusimame.
I said I requested everybody to stand up.
Ninaomba tusimame.
I request everyone to stand up.
Waimbaji tafadhali, ninakuhitaji kwa dakika 2.
Singers, please, I need you guys for 2 minutes.
Waimbaji, ninakuhitaji kwa dakika 2.
Singers, I need all of you for at least 2 minutes.
Waimbaji, hakuna waimbaji hapa.
Singers, we have no singers here.
Hakuna waimbaji.
There's no singers.
Ninataka tuchomee nguvu.
I want us to pray for the strength.
Kama Yesu Kristo ana nguvu, basi ninataka Yesu Kristo akupe hizo nguvu.
If Jesus Christ has the strength, I want Jesus to give you that strength.
Ninahitaji wapiga vinanda, mnisaidie kwa dakika moja tafadhali.
I need the musicians. Can you help me for 1 minute?
Ninataka tuombe nguvu.
I want to pray for the strength.
Ninataka tuombe nguvu.
I want to pray for the strength.
Wapiga vinanda tafadhali, ninawahitaji kwa dakika moja.
The musician, please. I need you for 1 minute.
Nitaomba wote tusimame.
I request everybody to stand up.
Msitupunguzie mwendo.
Do not block our journey.
Ninataka tusimame.
I want us to stand up. Do not block our journey.
Msitupunguzie mwendo. Wapiga vinanda karibu.
Musicians, amen.
Amena. Ninataka tuchombe nguvu.
I want us to pray for the strength.
Ninataka tusimame.
I want us to stand up.
Ninaomba wote tusimame tafadhali. Kuna watu walio maana kusimama.
Everyone, I need everyone to stand up. Does anybody know the meaning of standing up?